Hii ndio maana halisi kwamba kwenye ndoa zenu kuna watoto wetu. Kwenye ndoa zao kulikuwa kuna watoto wetu, ndio hii maana halisi imetokea.
Kwa maana yake kwamba Selemani Mwalimu alikuwa tayari nyinyi mshamalizana naye.
Unajua kuna kitu kimoja nimeona juzi hata mashabiki upande wa timu yangu ya Young Africans walikuwa wanalalamika uwanjani. Kwa nini surprise tulioambiwa haijatokea? Akaambiwa jamani, tunywe mtori, nyama ziko chini. Umenipata? Viongozi walikuwa wanajua wanachokifanya. Yaani wewe uko niambia uongozi wa Yanga uahidi kitu afu kisifanyike. Hawa sisi tuliwaingiza chaka. Simu nyingi zikawa zinapigwa kule Rwanda. Bana huyo yupo huko anakuja Jangwani. Kumbe watu wachukua kwenye ndoa yao. Ndio kilichofanyika.
Kwa viongozi wa Simba wana kitu cha kujifunza kupitia viongozi wa Yanga.
Wanatakiwa wajifunze mambo mengi sana. Wanatakiwa wajifunze mambo mengi sana kwa sababu ya kitu kimoja. Hii inawahukumu kwa sababu tumeona wenzetu walivyochukua kikombe cha CRDB wakaenda kuchafua mazingira pale, na tuliwaambia nyinyi mnakuja kunya, sisi matusi yetu yuko kwenye pesa na usajili.
Ile kauli ya pesa ziko benki hazina kazi tena.
Wewe pesa toka lini kakaa benki? Pesa yake matumizi bwana. Juzi umemwona pale msemaji anakwambia pesa iko benki, pesa yetu sisi iko mfuko wa shati.
Nyie mnatoa tu.
Sisi tunatoa pesa, mpira unataka pesa. Mpira hautaki ujanja ujanja. Hawa viongozi wao ni wajanja wajanja, hawataki kutia pesa. Wanataka waingize kidogo wapate kingi, ndio shida.
Kwa hiyo Selemani Mwalimu mmetia mzigo mwingi sana.
Sisi tumetia hela. Na waangalie. Wao kurupuke tu, oi, wanamtaka nani? Wanamtaka nani? Sisi hatujamalizana nao.
Nyie bado hamjamaliza na vitendo mnavifanya.
Eh bwana, alitufanyia mafia sana hawa. Wanasahau tu sasa hivi wana Simba. Unakumbuka mwaka ule sisi Yanga ya bakuli unga unga mwana ndio Yanga inaanza kujipata. Player alikuwa Bernard Morrison ndio player wetu. Wakamchukua. Tuliumia sana wana Yanga.
Sasa hivi nanyi mnalipiza.
Ni mwendo wa kulipa. Kapteni huku, Mwamba Lusaka huku, yule Okula huku, Mkude kaingiamo.
Leo mwalimu
Mwalimu kaingiamo na bado.
aliyechinjwa kwa upanga huwa.
Yaani kamata dinu tudani. Man katala kutila, aliyeua naye auawe. Ndio tunachofanya sisi wananchi. Mpaka watuambie nani kawatuma kwenda kuchafua mazingira pale Jangwani. Sio Selemani Mwalimu tu. Wakae makini na maplayer wao, wale maplayer wao wale. Sitaji jina, sitaji jina. Maplayer wao wanawajua. Wakae mkao wa kula. Kwenye ndoa zao kuna watoto wetu.
Kwenye ndoa.
Yaani sisi bado tunawatamani watano. Na kesho tunawapiga si chini ya goli 3.
Hii ndio muondoa kisaikolojia kabisa kuelekea mechi ya tarehe
Kesho si chini ya goli 3. Wewe kwenye mkutano wa juzi pale sherehe, mwenyekiti wa klabu kashindwa kupewa hata nafasi ya kuzungumza hata dakika 2.
Kuna makosa, ilikuwa sherehe.
Sasa mwenyekiti wa timu ni nani?
Mangungu.
Kapewa muda gani pale kuelezea? Mwenye nyumba anazidiwa na wapangaji. Wewe ushawahi kuiona wapi hiyo?
Wewe wapangaji wana nyumba wana sauti.
Taendelea kuwapiga kama ngoma, na ninawaambia hili. Wakae mkao wa tayari na maplayer wao. Sisi hatuna ugomvi na Azamu, hatuna ugomvi na Singida, tuna ugomvi na Simba. Tumalizane naye. Hao Azamu watoto wadogo tu. Huyo Fei wanaomsema wao, sisi tukimtaka hata kesho asubuhi anakuja Yanga. Lakini tunataka tupige kwanza upande wao. Tupige kwanza kaskazini huko magharibi, tupige huko huko.
Kwa hiyo ni vita vya Marekani na Irani.
Wamebaki na ule miguru baja wao sasa.
Nani huyo?
Si huyu mtu mrefu. Kichwa anapiga kichwa mkizi kama samaki anaogelea.
Victor Osimhen.
Ovito, nisameheni kama alivyosema msemaji. Hamna mchezaji mle. Unamwachia nini sasa yule striker yule wa Uganda yule? Umemwacha Kibu Dennis, unaacha kina Mukwala, kina Ateba, unakuja kuleta huyu. Hawa wababaishaji. Na nyinyi waandishi wa habari mnashindwa kuambia ukweli. Wao viongozi wote wameegamia kwa mwekezaji. Klabu ina nani? Mashabiki na wanachama wa Simba wao wanaona kabisa kama mwenyekiti wao hayuko sawa. Mwenyekiti hana ushirikiano na wenzie. Kwa sababu gani? Wao wamemtenga.
Kinachotokea hivi alichokifanya hivi Yanga kwa upande wa Simba, mwenyekiti anapata nguvu sasa kutokana na mambo yanayofanyika kutoka Yanga yanakuja kwa Simba.
Yaani kinachotakiwa hapa sasa inaonyeshwa pesa kati ya herufi 3 na herufi 3 za upande wa huku zionyeshe pesa. She, pesa haiwezi kukaa benki, pesa yake matumizi.
Jana watani wako wameanzisha kampeni ya kusajili X Factor wao, wananunua jezi kwa 100,000 mpaka 50,000.
Wamerudi kwenye bakuli sasa, watuambie. Maana naona kama Kwenye bakuli.
Wanauza jezi.
Na yule mtoto kashasema sisajiliwi kwa pesa za kuchangiana, mimi nataka hela. Siku na 20 yeye anataka bilioni 3 bilioni 4. Azam wampe 2, Fai wampe 1.5 au 2, mshahara milioni 50, 60, 70. Anakuja hata kesho. Lakini kama wanasubiria hivi kudanganya danganyana kila mwaka, pesa ziko benki na sijui nataka nijenge uwanja, sijui mchakato umezuiwa. Yanga ataendelea kuwa mabingwa na tutaendelea kuchukua wachezaji wazuri. Yaani sisi Yanga tunataka wale maplayer wote wawe Yanga. Tuionyeshe Afrika na dunia kwamba sisi ni wananchi, Young Africans. Tunafanya chochote tunachokitaka. Kama wana nguvu waje na wasajili kwetu. Open door. Tumewekea mlango wazi, waje. Bado siku 4 waje tena pale, wanasema tunamtaka Shalulile. Si wana nguvu? Shehe, sisi tumefanya kazi kwenye makampuni. Tunajua mtu wa kaskazini na mtu wa huku. Pesa zina mkono, kuna sehemu nyingine na mkono wa bilika.
Kwa hiyo unataka kusema Simba mkono wa bilika.
Sasa bilioni 20 ziko benki.
Milioni 30.
30 ziko benki. Yanga tumeambiwa usajili wa msimu huu. Tajiri kasema nimetenga bilioni 17. Usajili. Usajili. Sasa kama ni 17 shehe, si mjaji kuambiwa bilioni 2 bilioni 1 twashukua.
Nyie kwenu sio tatizo.
Yaani sio tatizo. Tumesota sana wananchi mpaka tunafikia malengo haya. Sasa hivi tunakula kuku.
Kiwanja mmesahau lakini.
Kiwanja kinajengwa. Hiki kiwanja kinajengwa. Kwa sababu
Kwa la zote hizi tunakumbuka kiwanja tena.
nakwambiaje, kwa huyu uwekezaji tuliokuwa naye, mfadhili wetu, mdhamini wetu GSM, baba, hawa watapiga kelele.
Kwa la zote hizi unashushua Selemani Mwalimu, Shalulile, bado surprise inaendelea, unafikiria kiwanja tena.
Bwana usitaje hapo mbele hapo, hapo mbele hapo watu waliokuwepo na muangalia mtani, afu unadumbia. Una swim. Afu Mwangosi wamemwacha. Sitoweka nao refu lile la Mbeya. Eh bwana, hatari, mimi naona msiba.
Wamesema wanapiga pale ambapo unapopenda wewe. Siku ya kesho unaweza kumtambulisha Faira Sufi Feisal Salum Feitoto.
Ujue mimi hawa nataka niwashauri kitu kimoja. Feisal Salum Feitoto. Bahati nzuri yule mtoto anaongea na media. Kashawahi kuhojiwa. Akasema mimi natafuta pesa. Timu yoyote itakayofika malengo ikakubaliana na klabu yangu ambayo inanimiliki kwa wakati huo. Wakikubaliana mimi naenda. Hata shehe, sisi wakati tunawatangazia kwamba tunataka tupige kichwani kwamba kwenye ndoa zenu kuna watoto wetu, wao walijua Fei. Hivyo wao hujiulizi. Tajiri anakwambia aliyekuwa anawasumbueni kama ni cha kwenye pichi. Ukinitajia mimi mechi hizi mbili za dabi, mtu ambaye alikuwa mwiba kwa Yanga ni yule mtoto. Kweli Zanzibar alituweka kamba ile. Kashaweka. Unafanyaje? Imepatikana penalti ile Muungano, sijui Mapinduzi, mtoto hana pressure. Anambia nigeni mpira. Komposha hali ya juu, katulia, kamtupa nyanda wetu wa boli huku, kaweka huku. Sasa kesho anachukua uzi wa kijani. Anataka kuwapiga wao. Ndio patamu hapo. Ahmed Ally kazalilika, mimi namtaja kabisa. Kumpigia simu uko kwenye ndege, mchezaji wetu anarudi hapo aenda Jangwani. Hana viongozi, wana wafanya biashara.
Wala sisi viongozi tunao, Selemani Mwalimu alikuwa nyanya.
Sawa? Hawa viongozi hawana. Mimi nakwambia Mzee Malinyi hawezi kuja hapa. Hawezi kuja. Mzee Malinyi hawezi kuja leo hapa. Anaongea nini? Anaongea nini mzee Malinyi hapa? Mchezaji yuko kwenye ndege anaenda Jangwani. Huo ndio mafia wa pesa. Pesa haziwekwi ndani, pesa yake matumizi.
Haya bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu.
Shukrani.
Asante.